Cholage ni mmoja tu. Naomba tuinuke tucheze huku tukiwa tunasubiri utaratibu mwingine. Waswahili utajua. Hii timu nimeipenda, nina kazi na nyie.
Sawa,
Pole sana kwa mama, aisee nimewakubali sana. Naomba tuwarudishe mwanzani kwa mbwembwe. Waswahili utajua. Naitwa MC Habiba Cholage au Malkia Mweusi, dada mwenye sauti yangu. Kwa wale ambao watapenda kufanya kazi na mimi, basi unaweza ukamwona Mama Shughuli akaweza kukupatia namba yangu. Pia tunatoa huduma mbalimbali kama una harusi, kitchen party, send off, birthday, tunahusika na masuala ya video pamoja na picha. Lakini kuna kazi yangu mpya ipo YouTube inaitwa Shangazi. Jamani, tunajua heka heka za mashangazi. Ukiingia pale YouTube ukiandika Habiba Cholage utakuta kazi zangu pale jamani, na maoni napokea. Karibuni sana. Niko hapa MC wenu mzuri dunia nzima. Ogopa mtu anaokubali kukaa na rangi hii miaka yote, muogope. Najiamini mpaka na umbo, si mnaelewa?
Karibu. Karibu. Wow,
Huyo tembo bado kalao.
Tembo amelala.
Haya, nipe kwanza. Haya basi, kaniamshie mwanangu. Kaniamshie mwanangu nije nimpe hivi udambu udambu. Maana nimekaa kule roho yote mimi nikauka. Nikasema naanzaje kula nikaacha kumpa shangazi yangu. Kamlete.
Wifi, unamaanisha nini? Yaani kamwamshe mtoto shangazi yako yule uje umlishe. Sisi hospitali tulivyoambiwa kuna na manesi na madaktari, mtoto hatakiwi kula chakula cha aina yoyote mpaka afikishe umri wa miezi 6. Eh? Mtoto mwenyewe ndo kwanza ana mapengo yule mtoto. Hayo maji yenyewe ya kunywa hanywi. Huo uji wenyewe mimi simnyweshi. Inakuwaje namleta aje yale?
Azaliwe na meno kwani wewe mtoto wa mbwa? Maana mtoto wa mbwa akizaliwa ndo anatoka na meno yake. Huyo binadamu akizaliwa anazaliwa hana meno. Meno anakuja kupatia duniani. Najua sana. Sijui umeelewa? Ni hivi, mlete nitamlambisha, ataanza kulambalamba tu. Mbona analambaga tu sana, eh? Mlete nimlambishe. Hebu kamlete bwana. Nimemletea kipaja. Nimemletea viazi vikachomali mama. Eh? Tena nimetia na vipilipili kidogo kwa mbali. Alafu unasema eti mwanangu asili. Eh? Hebu kamlete.
Hapana mwenzangu. Kwa hiyo wifi yangu utanisamehe. Utanisamehe kabisa siwezi. Mwache akue atavikuta. Sitaki.
Shamba we. Wanawake wa siku hizi si wakoje. Kwa hiyo ina maana ukijifungua mtoto, mtoto hatakiwi kula mpaka miezi 6.
Ndio.
Akae miezi 6 ananyonya tu ziwa la mama. Akishamaliza miezi 6 ndo aanze kunywa uji na ugali.
Ndio tulivyoambiwa hivyo.
Mbona sisi hatukukulia hivyo? Sisi enzi zetu hatujakulia hivyo. Mimi unaambiwa nimelishwa chakula ndani ya siku hizi 2. Kwanza unaambiwa maajabu alivyokuwa. Nilikuwa nikinyonyeshwa sishibi. He, mamangu akaona kwa nini nianze kupata shida. Siku hizi nimeenda kukorogewa uji wa muhogo, nimekunywa. Unaambiwa mimi mpaka nakuja kufisha miezi 3. Nakula ugali wa dona, nakula sembe, nakula si ugali wa muhogo, nakula miubwabwa mama, nakula mpaka makande. Lakini mbona sijabadilika? Eh? Mbona sijawa kitu? Kwanza wewe unasemaga wewe mtoto amefanana na mimi.
Ndio.
Ndio maana nataka apite katika njia zangu. Hata hivyo ulinichelewesha sana kumlisha yule. Sasa kwa nini asifanane na mimi mpaka masuala maakuli? Yule anatakiwa ale mapema. Hebu kamlete nimlambishe.
Hapana wifi yangu. Naomba unisamehe. Sija kupata kiriba tumbo, ndio kiriba tumbo. Tu kaya ndindi ndi. Sitaki. Kwa hilo sitaki.
Kujishaua tu. Staili za siku hizi mnaiga, mnajifahamu, mnalea watoto kisasa. Eti hataki kula kitu chochote mpaka miezi 6. Mimi nimekula nikiwa na siku 2 na mpaka leo ninaishi. Wewe ulikula baada ya miezi 6? Mwangalie ngozi yake ilivyomkomaa, mwanamke mshamba wewe.
Wifi za asubuhi.
Mbaya.
Kwa nini tena mbaya wifi yangu?
Chakula changu kiko wapi?
Chakula nilikula.
Eh?
Nilikula.
Ulikula?
Ndio.
Wewe mimi kile chakula nimemletea mwanangu kasema kwamba hawezi kula, ni mdogo. Nimejua kile kiakiba asubuhi hapa niamke nacho, wewe unasema ulikula. Kwa hiyo kumbe baniani mbaya kiatu chake kizuri, si ndio?
Sasa wifi, si nimekula, najua mwanangu atakuta kwenye maziwa kwa sababu ile ananyonya.
Mpumbavu kweli. Ulogo tu. Nyo, ulikuwa umekaa jana pale kumbe unakitamani. Sitaki mwanangu ale, unajelele. Kumbe unakitaka. Ashika vyombo, toa vyombo, nenda kaoshe vyombo. Na mwanao ulivyozoea kukaa unang'ang'ania naye, yani ukimwacha tu basi ni kupiga makelele. Ukaa unaganana na mtoto.
Wifi, lakini bora niache kwanza vyombo nikaandae kwanza mihogo kwa mama Juma.
Yaani kumbe wewe akili huna. Leo hakuna kwenda kuchukua miogo kwa mama Asha, wala hakuna kupika chai hapa. Yaani wewe uli asubuhi, uli mchana mpaka jioni, utashinda na njaa. Kile ulichokula kile ndio kitakaa tumboni mwako.
Sasa mtoto atanyonya nini jamani? Sina kitu sasa hivi.
Na ndio maana nilisema mtoto apewe chakula. Ndio maana nilisema huyu mtoto apewe chakula mapema.
Una kazi ya kung'ang'ania kwamba mtoto mpaka amalize miezi 6, eh? Mara ngapi mimi nimekuhamasisha huyu mtoto aanze kumkorogea hata uji anywe. Mtoto anakunyonya kutwa kucha. Ikifika usiku anakunyonya mtoto, atakuja kunyonya ngozi. Lakini mimi nakwambia mtoto ale basi apewe uji mapema. Hutaki mtoto anywe uji, hutaki mtoto ale chochote mpaka miezi 6 ifike. Sasa kalia hivyo hivyo, mtoto atakula baada ya miezi 6. Mimi nakuonea huruma wewe, huwa unakula chakula hata wengine nako nakuletea vidambu ni nani ili upate maziwa na yeye mtoto ale ashibe, lakini wewe unajifanya mtoto atakunywa maziwa matupu. Sasa nasema hivi, hakuna kula leo. So unakula chakula changu, hakuna kula. Mpuzi mmoja. Mtoto atanyonya nini? Atanyonya damu. Toa vyombo uende nani? Ha! Kujishaua tu. Mtoto hawezi kula mpaka miezi 6. Kalia na hiyo miezi 6 yako nakwambia. Shinda kumlambisha lambisha mtoto vimichuzi. Unaenda kuchukua viporo vyangu unakula eh. Mwenzio nimelala na kana viwaza, unaenda kuchukua wewe unakula, kumbe ulikuwa unavitaka. Unaanga kumbe unatamani. Basi basi mwana. Nyamaza. Haya. Yeye. Basi basi mwana. Nyamaza. Haya. Yeye. Yeye. Mwana. Haya njoo. Yeye ameamka. Haya. Basi. Wewe vipi?
Nimesikia sauti ya mtoto wangu analia muda mrefu.
Kwa ndio umeshindwa kuoga?
Sasa wifi, nimefanya makosa gani? Huyu mtoto bila mimi hawezi kukubali. Yaani hata mbembeleza vipi hawezi kukubali mpaka mwenyewe nimshike.
Kwa hiyo hata bafuni uende ukaoge naye, si ndio? Hebu acha kulea watoto kipumbavu wewe. Wewe ndio wa kwanza kuzaa. Hebu katoe hilo povu lako uje unyonyeshe mtoto. Ndio wale wanawake mnashindwa kujisafisha kwa kisingizia ati kuzaa. Haya, nyamaza mwana. Nyamaza basi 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 basi. Yeye mama anakuja.
Kitu.
Mbona unashika tama?
Ah, nimechoka kwa huko ndani joto na bwana nipiga upepo hapa mlangoni.
Wifi, mtu mzima akiwa anakuambia uwage unamuelewa. Hem, toa tama ile.
Kwani kuna nini mimi nimejipumzikia tu.
Nilishakwambia hivyo, si unashika tama. Kwa sababu kushika hivi tama ni unyonge. Umenielewa? Wewe ni mwanamke mjamzito. Unaposhika tama maana yake unamfundisha huyo mtoto huko tumboni naye na tabia kama ya kwako. Umenielewa?
Wifi.
Utakuja kumzaa huyo mtoto kajikunyata hivi.
Eh.
Kwa sababu wewe una tabia kujikunja hivi. Kwa hiyo na yeye ukimzaa anakuwa amejikunyata hivi. Mwisho wa siku unamleta mtoto duniani anakuwa mnyonge. Nyie ndo wale mnasababisha kuwaleta watu kuwa wanyonge duniani. Nilichogundua, wamama wengi wanaanza kuwatengeneza watoto wao wakiwa tumboni. Hebu niambie. Hebu niambie, mtoto akizaliwa amejikunyata hivi, maana yake ndo atakuwa anaonewa. Hata kama kuna madeni anamdai mtu, hawezi kumdai kwa ajili yako.
Ila mimi nilinuia tu.
Ah, anakukaa kwenye kizingiti sisha ukataza wewe.
Ndani joto na mbona kuja kupunga upepo hapa nje.
Nisikilize nikuambie wifi yangu, tena unisikilize kwa umakini. Swala la kukaa kwenye kizingiti cha mlango nilishakukataza. Watu wazima wakiwa wanaongea kitu mwe mnaelewa. Mwanamke mjamzito atakiwa kukaa kwenye kizingiti cha mlango. Hiyo utakuja kumchelewesha mwanao. Kwa sababu siku ya uchungu utaenda pale hospitali, utakaa wiki nzima pale.
Eh, mimi sikujua hayo yote wifi. Nilikuwa tu napunga upepo.
Kwa sababu unaona huu mlango ndio njia ya mtoto kutokea. Sasa wewe umekaa hapo na tumbo lako ngenge, umejiachia. Maana yake mtoto anakuiga wewe.
Siku ya kujifungua mtoto badala atoke kwa spidi anapata uvivu wako wewe. Akifika mlangoni anatulia. Usije ukanicheleweshea mtoto wangu, sawa? Hebu fanya unyanyuke.
Ila mimi sikujua, nilikuwa tu napumzika ndani joto.
Usikae kwenye kizingiti. Mjamzito hatakiwi kukaa kwenye kizingiti cha mlango, mjamzito hatakiwi kutembea peku, mjamzito hatakiwi kutema mate ovyo. Hata nguo zako si unazifunga funga mafundo. Unakuja kujifungia siku wewe tarehe za kujifungua. Mnafanya watu, yani Uswahili mnaochukulia kitu cha kawaida. Mnafikiri wazee wetu sisi akili walikuwa hawana? Eh? Wazee wetu walikuwa na akili sana, na ndio maana walikuwa wanawaambia watoto wao vitu kama hivi kwamba usikae kizingitini, usiteme mate chini, usizurule zurule usiku ukiwa mjamzito. Lakini watoto wa siku hizi mnajifanya msikini. Kuone siku nyingine unakaa kwenye kizingiti hapa.
Yeye. Sasa mbona wewe?
Wewe yataka kama
Basi.
Kwa hiyo anataka nini?
Nataka maini.
Alafu wewe kuna siku utakuja kujua upande wangu wa pili. Jishaue tu. Mimi na mume wako tumezaliwa tumbo moja tu. Si umeelewa eh? Kila mtu na maisha yake. Ninachokifanya mimi ni msaada tu kukusaidia wewe. Na hizo familia zenu sijui zikoje. Ndio zile familia ambazo eti mkishaolewa, umefika kwa mume wako umebeba ujauzito, unataka uende ukalelee mimba nyumbani kwenu. Hapa mimi ninachofanya ni msaada. Subiri ujifungue na kwa mume wako. Eti mimba inataka maini. Kwani mimi maini sitaki? Pumbavu nini? Ukitaka kula, ukitaka acha. Usilete mambo yako ajabu ajabu. Kwa shilingi ngapi anaoleta mume wako? Tena hayo maneno ungekuwa unapiga simu unamwambia mume wako, mwanao anataka maini.
Basi basi mama. Mwingine huyo huko.
Na wewe naye anataka nini?
Huyo anataka nisimame.
Leo wakati wa kula anataka usimame.
Eh, ndo kashazoea hivyo mwanangu.
Wewe naye umewaendekeza. Mnalea watoto wenu sijui katika mazingira gani?
Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu? Basi basi. Jamani. Ah, babu niache nile.
Ah, si maini haya. Kuna mfupa hapa.
Maini haya.
Utajua mwenyewe. Unataka maini. Unaona kuna mfupa hapa? Si mnofu. Unaambiwa viharage vinashinda nyama. Unataka maini. Kaa hapo hapo mpumbavu wewe. Hizo mimba zenu zinakuchagua chakula. Mzito unataka maini. Subiri sana. Yeye. Yeye yeye. Yeye yeye. Yeye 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 yeye. Yeye yeye yeye.
Wacha sisi tujilie utamu.
Jamani. Hadi ukue. Wewe ama kuna wewe emleta.
Wifi. Jana ni
Jana ni si umesema unataka maini wewe? Unataka maini. Unaona kuna mfupa hapa? Si mnofu.
Nakula tu hivyo hivyo.
Unaambiwa viharage vinashinda nyama. Unataka maini. Kaa hapo hapo mpumbavu wewe. Ujishaua tu. Ndio wale wale kwenye familia zenu mnakuwa maskini, mnalalia vitanda vya kamba. Mkifika kwa wanaume mnajishaua. Ndio, so ulikuja mwembamba wewe kichwa kitupu. Maini. Hamna kula. Sasa leo nataka ukae na njaa mpaka usiku. Kama kweli huyo mtoto wako anaongeaga, na wewe naye nyamaza, mnanichosha nyinyi watoto jamani. Wazazi wote wangekuwa wanalea staili hizi. Aga. Oi. Ah. Wewe. Anaitwa shangazi. Aga. Eh. Ah. Wewe wapi katoto kangu?
Kwa hiyo
Shangazi yako ananipiga mateke. Makelele mno bwana.
baba, eti mwenzio anashikia kelele, mwenzio sasa mimi nifanyaje? Huyu mwenyewe anataka nicheze, anaisha nigeuza mimi katuni. Twende kazi. Ayo. Wewe.
Ila wifi.
Aga. Unaona? Unaona anaponuna? Piga kelele kwa babake. Wewe. Eti. Eti jamani. Hivi mtoto anayeona na mtoto asiyeona yupi asikilize? Wewe unaelewa? Unaelewa eh? Haya, msikilize mwenzio anasemaje? Eh, anakonea wivu eh?
Wifi, nilikuwa naomba pesa nikanunulie mtoto Pampers, zimeisha. Sasa mbona umenikalia kimya?
Wewe unataka nini?
Nataka Pampers, sasa bado mchana nikanunulie mapema.
Yaani wifi zangu wote wana wazimu. Kwani mnapenda kuiga tabia za wazungu nyie? Wewe ulivaa Pampers? Eh?
Sikuvaa.
Huko kwenu Kigoma si Kasingilima huko ulipokuwa unakaa, mlikuwa mnajua nini zaidi ya nyamnyamu, masembe, eh? Mmejitahidi sana kulosti, mmelosti mawesi. Unajua nini wewe? Zaidi ya kwenda kushinda ziwani na kupalua nani migebuka. Unajua nini wewe? Habari za kuniomba pompo mimi usi unaniomba. Alafu iko hivi. Siku hizi mna tabia kuiga maisha, hasa nyie wanawake mnaotoka mikoani. Mkija Dar mnajifanya mtaka kuiga maisha huku. Maisha huku wewe unajua? Huyo mtoto una kazi ya kumvisha pompo zinamsaidia nini? Kwanza hizi pompo zinamharibu na ile joto la huku. Mimi nashangaa uzazi wa siku hizi. Hivi mtoto una kazi ya kumfunga mapompo sijui manini, uone kama unamharibu huyu mtoto. Eh? Hiyo ni dalili ya uvivu na uchafu. Kwani huyu mtoto ukiwa unampanga, huyu si mdogo kabisa, unatakiwa uanze kumpanga. Wewe hujui kupanga mtoto eh?
Najua.
Ehe, mtoto anatakiwa ukimaliza kumpa akinyonya au unamwekea hata utaratibu. Kama ni asubuhi akiamka unampanga. Kama huna uwezo wa kununua ni poti. Sasa unakaa unamfunga madude ya nini? Na kama huwezi kumpanga, si umfunge hata vidaso. Usichukue vidaso kwa sababu gani? Eh? Nimekukatia vidaso kule. Nimekuchukulia na vile vidaso vya mwanangu Huseni. Mvishe mtoto. Tena nikakuelekeza ikifika usiku ndo mvishe mtoto vidaso. Mchana mwache mtoto apumue. Sasa ulivyokuwa mwanamke mvivu wa kufua ndo kinachokufanya unataka hayo mapompozi, si pompozi. Pompozi za nini? Mimi sina hela za pompozi. Chukua vidaso, funga mtoto, nenda akishajisaidia, nenda kafue, anika. Hiyo yote ni dalili ya uvivu. Mikono imekaa utasema na matende.
Sasa kama ndio hivyo, kama wifi yangu wewe unajibu hivyo au labda huna hela ya Pampers, unaniambia tu. Labda nipigie simu mume wangu anitumie hela.
We. Subutu uone. Kujifanya na mapenzi ya kiinji. Subutu. Subwenge. Pigie simu mume wako. Hujui sheria za hapa? Mume wako amekuleta hapa tangu hiyo mimba yako ikiwa sijui na miezi 3.
Na unatakiwa ukae hapa mpaka huyo mtoto aanze kuita baba na mama. Ushanielewa? Mpaka ukomae. Hutakiwi kurudi kwa mume wako mpaka ufanyaje ukomae. Usiende huko ukaja ukapata ujauzito mwingine, ukaja ukabemenda mtoto. Si ndio utaratibu wetu sisi? Kazi ya mume wako, mimi ndo nitaongea na mume wako, mimi ndugu yangu. Wewe unakuwa na sisi kujishaua tu. Na nikiwa nakwambia kitu wewe unanisikiliza. Unaona huo mvuje huo? Nimemfunga huyo mtoto na maana yangu. Mvuje unamsaidia mtoto kuota ndoto za ajabu, hata kama kuna wachawi wanakuja kumwangia, wakikutana na hicho kitu kinamsaidia. Sasa wewe ambao unaanza kuiga mambo ya kizungu, siku nitakuja nitakukuta umekuja kumtoa huo mvuje. Eti Pampers. Uvivu tu. Wenzetu waliokuwa madude kwa sababu wenzetu wako bize na kazi zao. Ushaelewa? Alafu wenzetu wafu kama hivi sisi wana mashine. Muda wote kucha zao wameweka nini? Wameweka kucha za bandia. Kwanza mikono yao wenyewe ukiiona hata ikikutandika kofi huumii. Kwa hiyo unataka kuwaiga watu eh? Unaiga watu wa Marekani?
Nimekuelewa shangazi.
We mzungu.
Nimekuelewa.
Wewe ni mtoto wa kienyeji, mtoto wa Kasingilima Kigoma. Kwa hiyo lazima uishi maisha ya kikasingilima Kasingilima. Sina hela pompo. Funga vidaso, mtoto atakuwa.
Mm. Wifi. Eh.
Yamekuwa hayo.
Shangazi yako anakuambia tangu asubuhi.
Mm.
Nataka aweke miguu kwenye maji, anaogelea kama yuko bichi. Basi hapa najisikia raha kama nini.
Mm.
Unajua shangazi yako akisema kitu lazima umfuatishe.
Ah.
Shangazi yako ameniambia niweke miguu kwenye maji joto.
Mm.
Eh. Yaani mimi nafikiri naweza kumpinga basi shangazi yako. Kwambia tangu asubuhi.
Mm.
Nataka aweke miguu kwenye maji, anaogelea kama yuko bichi. Basi hapa najisikia raha kama nini.
Mm.
Hapa najisikia raha, huwezi amini. Kikitoa hapo, ndani mbona kote hapakaliki. Yaani ndio, yaani anachokitaka yeye ndio mimi nafanya hicho hicho.
Mm.
Wewe wifi hujamzoea tu.
Kwa hiyo chochote anachokuambia huyo mwanao unamsikiliza eh?
Yaani usipomfuatisha wifi, huyu shangazi yako.
Ah.
Hamwezi kuelewana.
Kwa hiyo leo ameamka amesema nataka kwenda bichi. Mm.
Akaogelea sasa tukaona tuweke tu maji humu. Basi hapa najisikia raha.
Mm. Sasa sikia nikwambie. Toa hiyo miguu yako kwenye beseni, shusha chini.
Wifi. Shangazi yako.
Unanisikiliza unisikilizi?
Sasa hivi shangazi yako atakubali kweli jamani? Apendi ananio.
Mm.
Yaani apendi akisema kitu anataka hicho hicho kifanyike.
Sasa basi tuache wanafamilia tuzungumze.
Sijui kama mtaelewana maana tangu asubuhi leo.
Shangazi. Yes huwaga anataka tufuate anavyotaka yeye, si ndio? Huyo mwanao kwamba anakucontrol. Yaani wewe unavyotaka ndivyo unavyotaka hivyo hivyo ufanye, si ndio? Sasa ninasema hivi, toa hii miguu.
Wifi. Jamani.
Aya, simama.
Ila wifi.
Wifi nini? We mwanamke una hila, tena una haya, mwana Isaya mkubwa wewe. Ukikaa nyenye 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 nyenye. Ukikaa mwanao amesema nyenye nyenye, ana meno huyu? Anaongea. Wewe ndio wa kwanza kubeba mimba.
Basi sio mimi wifi, ni shangazi yako.
Ah, ni shangazi eh. Sasa iko hivi, tunaongea wanafamilia. Mwanangu, shangazi yangu ambao unatucontrol sisi tukufuate wewe unavyotaka. Sasa mimi nimesema shangazi yako leo tunaenda JKT.
Wifi, JKT
Usituingilie wanafamilia. Si umesema huyo anasikia?
Ndio, na hapendi kubishiwa.
Hapendi kubishiwa, si ndio? Sasa sisi ni wanafamilia. Wewe ni ndugu yetu. Si umesema anakuambiaga huyu kwamba leo nataka niende baharini, leo nataka niende maini, leo nataka nikale chips kavu, leo nataka, si waga mnazungumza, si ndio? Kwa hiyo na mimi ninazungumza naye. Shangazi, haya msindikize shangazi JKT. Msindikize shangazi JKT. Haya.
Ila wifi.
Sindikiza shangazi JKT. Sindikiza shangazi, sindikiza. Sindikiza. Mwanao si anaongea? Apita huko. Haya, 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 haya.
Wifi, sikanyagegi huku.
Kanyagagi? Tulia kama ulivyo, tunaongea na familia. Nikisema shangazi kasema ndio unafanya. Nikisema bila shangazi kasema ina maana unakuwa umekosea. Umeelewa? Unajuaga ule mchezo ambao tulikuwa tunachezaga shuleni? Aya, shangazi kasema shuka chini. Shuka, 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 shuka. Shangazi kasema panda.
Basi.
Shuka chini. Wewe shangazi hajasema mpaka niseme shangazi kasema. Shangazi kasema shuka chini. Panda, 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 panda. Twende haraka haraka, wanafamilia tunazungumza. Mwanangu nataka ufanye mazoezi. Nataka ufanye mazoezi. Haya, njoo, njoo, shangazi anakuita. Shangazi, wewe tunaongea na familia. Shangazi anamuita mtoto. Haya, panda juu, panda. Shuka.
Shangazi yako ya mambo.
Shuka, shuka. Umechoka eh? Kama huyo mtoto wako anaongeaga, mbona hajaniambia shangazi nimechoka, si ndio? Kujiendekeza tu, wanawake wa siku hizi hamna lolote. Mkishabeba ujauzito mnajifanya masharti kiwa nyie ndio wa kwanza kuzaa, nyie ndio wa kwanza kuzaa. Kujishaua tu. Eti mtu anakuwa na mimba yuko, mimba yangu mimi inataka ile maini. Mimba yangu mimi nataka chips kavu. Mimba yangu inataka sijui haisikii kukaa hapa. Mimba nataka ifanye mazoezi usiku wa manane. Mimba yangu mimi kingamuzi kikisha, eti mimba yangu imekasirika. Mimba na kingamuzi kuisha wapi na wapi? Kama sio kujishaua, wewe ndo wa kwanza, wewe ndo wa kwanza kubeba mimba. Tumeona wajawazito kibao. Watoto wa siku hizi tumeshawashtukia. Mkishabeba mimba mnatafuta sababu. Mimi enzi hizo mamangu kabeba mimba. Enzi za mimba yangu naambiwa mamangu alikuwa anakula mlo mmoja. Mamangu mimi alishawahi kukaa siku 7 na kunywa uji wa chumvi tu, lakini alikuja kunizaa mtoto mwenye afya. Huko kijijini kuna wamama ni wajawazito, wanalima, wanafanya biashara zao, wengine wanaenda kuvua wakiwa na mimba zao, na wakija kujifungua mtoto, watoto wanakuwa na afya nzuri. Lakini mbona hawana mambo kama hayo? Wewe ukaa unajishaua eti kwamba mtoto amesema vile. Wewe mtoto anasema saa ngapi? Kujishaua, kuja kumkufuru Mungu. Wewe mtoto anasema saa ngapi? Wewe mtoto mimi ananijua. Wewe unajua mtoto humo aliomo kama ni wa kike au wa kiume, au kujishaua tu. Eti ukikaa shangazi yako amesema hivi na hiyo. Shangazi yako amesema hivi na hiyo. Mbona huyo mtoto hata siku moja hajasema shangazi yako amesema chukua hii hapa pesa uende ukafanye shopping? Muangalie mbicho wake. Tena ukome hizo tabia za kukaa unasingizia watoto walioko tumboni ambao hujui atazaliwa kiumbe cha aina gani. Bwegi wewe. Na humu ndani kwangu ukitaka kukaa ufuate sheria za humu ndani, muangalie mbichwa. Kujishaua tu. Wewe unajua mtoto utamzaa humu. Unaweza kuja ukazaa toto la ajabu lenye sura mbovu kama ya kwako wewe. Kuja kuharibu ukoo tu. Dang. Din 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 din. Dang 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 dang. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Mtatoka damu. Ui. Basi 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 basi. Basi. Yeye achezewe. Yeye achezewe. Yeye nimchezee. Nimchezee jamani, nimchezee. Basi. Basi.
Nilivyokuambia, nisikilize nikwambie kakaangu. Hiyo pesa ambayo unalipa kwa mwezi 150,000 haitoshi. Kuanzia leo tuma 300,000. Mtoto wako ana karaha sana. Mtoto ana karaha sijapata kuona. Wewe unachukulia kazi rahisi eh? Yaani huwezi amini huyu mwanao ana masharti, mtoto hawezi kunyonya eti mpaka mimi nimuimbie. Sasa bora ingekuwa kuimba peke yake, anataka niimbe nicheze juu. Eh? Hapo unaponiona nimeimba, nimeimba, nimeimba nyimbo zote mpaka za shule ya msingi. Mtoto ndo saizi kalala. Mtoto ananipa masharti, eh? Ananifanya mimi katuni, siwezi mimi. Sasa huyu mtoto siku akija kutembea huyu, si ndo atakuwa ananipa masharti? Maanake kuna siku ataniambia shangazi, siwezi kula mpaka uchane misamba, ndo maanake kuna kuelekea. Huyo mamake anajiweza sasa? Mama yake hajiwezi kwa lolote. Yaani kaka yangu sikufichi, umeoa mwanamke mchafu, mwanamke ni mvivu. Hivi ninavyokuambia, asubuhi kuamka mimi ndo nimlazimishe. Mwanamke unaambiwa kwa siku ana la, anaweza sasa kuhudumia mtoto. Yaani iko hivi, yaani ni bora mwenzio kwa kweli kwa mke wake anajitahidi. Mwenzio kwa wiki akija hapa analeta vinanasi mama, analeta mchele mama, ananunulia mpaka doti za kanga. Wewe umekaa tu uko na ubaili wako. Sasa iko hivi, ukiendelea na huo ubaili, huyu mtoto wako nitamrudisha, siwezi mimi. La. Ehe. Hapana kwa kweli. Mwanao ana karaha sana na huyu mtoto eti ndo anasema kwamba kafanana na mimi. Mimi siwezi kufanana na mtoto kama huyu. Hizi tabia atakuwa amelisi kwa mama yake mzazi. Kwao ndo unahisi wana tabia za ajabu kama si kwetu tuna tabia za ajabu. Lo, mtoto kaanza kutoa masharti mapema. Yaani iko hivi hapa mchezo pesa. Hapa mchezo pesa. Kama huwezi kuongeza hela uje umchukue. Siwezi. Mtoto ana karaha kama nini? Hapana kwa kweli. Nimeimba kaka, nimeimba. Mwana huwezi amini siku hizi ananifanyia masharti. Eh? Sasa kuna kuelekea na maana hata nguo za kuvaa atakuwa ananipangia. Mimi na kazi ya kuwa namchezea kila siku singeli. Eh? Kwa mimi nimekuwa mwandazimu eh. Aka mwenzangu, siwezi. Huyo mke wako ndo hajiwezi kwa lolote, hata kufua kuna mshinda. Lo! Mimi siwezi kuvumilia upumbavu. Ah. Eh, kaka. Basi haina tatizo. Yaani baba yangu amelala, yaani ni mstaarabu kweli. Ila ujitahidi yako kaela kutuma mwisho wa mwezi. Bado sijaivisha, si ungekuwa mvumilivu kidogo, subiri niunge mboga. Nikishaivisha nipike chakula hapa tule.
Ah, we wifi, mwanao anataka hivyo hivyo. Yaani nimekaa kule. Kaniambia nenda huko jikoni kwa shangazi yako ukachukue supu. Nafikiri anataka mpaka vivi. Wala yeye anakulaga hivyo hivyo. Eh, wewe mchotee tu.
Haujamzoea tu shangazi yako. Mwanzo anakulaga hivyo hivyo. Yaani hivyo kama kule sebleni, ananiambia nenda kwa shangazi. Anapika supu. Kwa hiyo mpe tu hivyo hivyo hivi. Hivyo hivyo mwanao anataka. Yaani huko sebleni nimekaa pakaliki kabisa wifi yangu. Anakula hivyo hivyo, mwanao utamweza huyu. Anapenda hivyo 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 kuwa mbichi hivyo hivyo.
Mm. Mwanangu.
Eh. Wewe hujamjuaga tu huyu.
Eh, watoto wa siku hizi. Mm.
Anakula hivyo hivyo shangazi yako. Wewe mzoee, hujamzoea tu.
Haya. Mm.
Yaani ndio maana nimekaa kule yani ananiambia nenda jikoni, nenda jikoni.
Mm.
Eh.
Mm.
Yaani shangazi yako hivi wewe mzoee tu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani
Mm.
muonjee.
Nionje mimi?
Eh. Yaani wewe mbuyu shangazi yako ndo anavyotaka.
Mm.
Muonjee kwanza.
Eh, eh. Mm.
Ila basi.
Basi.
Mm. Yaani wewe sio na wasiwasi, yaani hapo ndo kisha furahi ka enjoy hapo ifi yangu.
Eh, eh.
Eh. Yaani huyu basi na shangazi yake. Wapo wakula wewe basi.
Mm. Haya.
Haya wifi hivyo sebleni.
Haya. Mm. Eh. Leo kweli umeniweza mshenzi wewe. Mm. Ui. Wifi. Unajua nilikuwa nimekaa kule sebuleni. Mtoto amesema nipeleke kwa shangazi nikachukue supu. Nyo. Sio kuwa na haya. Wajawazito wa siku hizi mna mambo nyie, eh? Ndo wale ambao mkikaa mnasema oh, ujauzito wangu nataka ukale chips Kinondoni, mimba yangu inataka ikale chips za Sinza. Hamna lolote. Nyie ndo mmekuwa kwanza kubeba mimba, kujishaua tu. Huyo mtoto akanijua mimi shangazi yake? No, mtoto yuko tumboni, umejuaje kama mimi ananijua kama mimi shangazi yake? Kujishaua. Hivi kweli hao mabibi zetu wangewazaa mama zetu kwa staili hiyo ingekuwaje? Mimba za siku hizi sijui zikoje, kujishaua. Mwangalie mwanamke mwenyewe. Si mwanamke kamtoa wapi huyo? Wanawake wengine watakuwa wameogotwa kwenye mitumba. Yaani shangazi yako hapo ndo amefurahi. Mishavu utasema pakalaba. Eh, shangazi we. Hivi huyo mwenzio unamwelewa?
Mwenzangu gani?
Si huyu tembo?
Kwa hiyo humu ndani tunaishi na tembo, kumbe kuna tembo. Mimi sioni tembo. Nisomjua mimi.
Wewe naye kujishaua. Si huyu tembo, kuna tembo afu kuna tembo mtoto. Yaani tembo ana tembo mwenzie.
Unamaanisha mke mwenzangu?
Ndio huyo huyo.
Eh, mazito.
Wewe unamwelewa shoga yangu? Huyu mwana ndio yaishia hapa. Huyu mwanamke mwenzio mimi simuelewi. Huyu mwanamke anaonekana ni mshamba. Unajua mshamba?
Mm.
Yaani eti kuna wakati akikaa ananiita wifi. Hebu msikie mtoto wako anataka kusalimie. Na mwangalia kujiona na jina na. Yule sio kabila gani? Yule mimi nahisi Mpogolo. Yule mkoa itakuwa Fakala. Unajua kipindi kile kakaangu anaenda kuoa kule, mimi kipindi kile ndo na nani nimetoka kujifungua, kwa hiyo sikuenda.
Mm.
Sasa wanawake wa hivi ambao makwao huko wametoka mapolini kabisa wanakuaga washamba. Mwanamke ni mshamba, usijapata kuona.
Hapo kweli naingia na kutoka wote kwa ushamba. Lakini wifi yangu tusiongee mengi. Leo hii uko na mimi unamsema yeye. Na imani ukiwa naye utamsema manyi. Mawifi na nyie hamthaminiki. Maana nyie ndio mtakasiki.
We naye kujishaua tu. Leo nimekupa nafasi ya kuzungumza na mimi, basi unajishaua. Una lolote?
Kwa hiyo nataka nisiongee ukweli. Aya, wewe kwetu mimi unakujua.
Wewe si mtu wa Kasingilima. Wewe kwenu Kasingilima Kigoma mwisho wa reli wala Mawese.
Asoma patia.
Nasikia huko mna mafunza, watu wanafunza huko mpaka kwenye kucha.
Sasa hayo tena matusi wifi yangu. Basi wifi yangu tuachane na hayo. Hivi unajua mimi nakupendaga sana wifi yangu. Yaani wewe ni mshauri wangu mzuri sana. Wifi huwezi amini. Huyu mtoto nilipojifungua ile anatoka tu duniani. Nilipomwangalia tu pua yake na macho yake. Copyright na wewe.
Ha.
Nikasema namu hii ndio damu nilikuwa naitaka.
Mama.
Unajua kufanana? Hey.
Yaani mwanao nimefanana naye mimi.
Kila kitu. Yaani hivi ulivyo. Yaani sauti yako, makeke yako, mtoto wangu atakilia unamsikia kama wewe. Yaani hadi kucheka, vurumechi hivyo.
He. Huyo mwanao mimi nifanana naye, mwanao na mdomo ubobo.
Kwa hiyo unamaanisha mwanangu ana mdomo kama samaki. Maana ubobo ni samaki.
Huyo mtoto kafuata midomo ya kwenu mamani. Huyo mtoto hajafanana na mimi hata robo.
Oh.
Mimi naanzaje kufanana?
Kwa hiyo mdomo ubobo maana yake amefuata baba yake na shangazi yake.
Huyo mwanao kafuata kwenu. Alafu unajua kuna kitu mimi siku zote huwaga nakaga najiuliza. Hivi nyie wake kuolewa mpoje? Eh? Mnapenda kuwa mnalazimisha watoto wanafanana na baba zao. Unajua wazazi wengi nishawachunguza. Akizaa mtoto eti akikaa kama ni wa kiume, baba umefanana na baba yako kweli. Wa kike, yaani unajua umefanana na kwenu. Kwani ukisema umefanana naye wewe inakuwaje? Eh? Wifi huyo mtoto umefanana naye wewe, si useme tu jamani huyu mtoto kafanana na mimi. Sasa ukilazimisha kwamba amefanana na mimi, maana yake kwamba ndio inakuwaje? Ndio hatukuacha.
Basi wifi yangu nisamehe kwa kufananisha naye mwanangu. Nafanana naye mwenyewe, sio tu mdomo ubobo. Basi ana mdomo wa samaki kama wa kwangu.
Ushamba. Ushamba. Unasema kwamba amefuata tabia zangu. Haya hizo tabia wewe mamangu wakati ananizaa ulikuwepo?
Yaani wifi yangu ninavyokuona na mwanangu yuko mule mule hatua kwa hatua.
Nipishie huko, si mawifi mna nini? Unajua mna tabia za ajabu. Mwanao akitaka kunyonya mwenyewe unasema, akiwa ananyonya usizungumze.
Hivyo hivyo.
Sijui uinuke uanze kuzungumza naye.
Yaani nikiwa nimembeba mgongoni sisimame, tutembee mwendo.
Sasa wewe unaposema kafuata tabia kwangu, wakati mamangu analea ulikuwepo wewe? Unajua nilea staili gani? Tafutaga kiki, yaani uzazi wa siku hizi bwana, watu wanajitoa akili. Ndio unataka upendo sana au?
Wifi, mwana anataka hela kaende saluni akasuke. Kwa hiyo nimekuja kuomba hela unipe niende saluni nikasuke. Sio nywele zangu zilivyo.
Hivi wewe huwezi kuzungumza kitu chochote kwa bila kumsingizia wewe mwanao? Naomba hela ya saluni. Mimi kichwani unione nilivyo? Eh? Sina pesa. Mwanao naomba hela aende saluni kusuka. Si unaona kichwa kilivyo?
Lakini wifi, si unaona nilivyo jamani.
Kwani ungesema tu hivi naomba hela niende saluni, ningekunyima? Hadi uanze kuniambia habari za mwanao. Kujishaua mwanamke mshamba wewe, si upoje? Wanawake wote duniani wangekuwa washamba wa ujauzito kama wewe.
Sijui hata kama uko leba kuna watu wangetamani watu waende. Leo tena na ukome hiyo tabia. Ukikaa mwanao unaona kichwani elimu mwanangu anaweza kuwa na mbichwa mkubwa kama huu. Eh? Hivi mwanamke kumbe limbukeni iko hivi, ukitaka kuongea kitu wewe niambie tu, wifi na shida moja mbili tatu. Sio tu kwa sababu una ujauzito unakuja hapa, wifi mwanao kasema kwamba, yaani wewe kwa akili yako unahisi kwamba ujauzito mimi kwangu labda kwamba ninaupenda, au unahisi labda kwamba kama ndo nachukulia sio kitu fulani. Sio shida zangu.
Sasa wifi, mimi sasa nikae hivi hivi na nywele hizi kweli? Mwenyewe angalia angalia wifi ona sasa. Mimi nitakaaje sana nywele hizi? Ndio maana nimesema mwanao amesema nikasuke nywele hivi.
Wewe ukikaa hivyo unafanyaje? Ukikaa hivyo unakufa.
Jana sijalala, kanipiga sana mateke, ameniambia leo nikasuke. Kwa hiyo nilikuwa naomba hela niende saluni.
Kaa sasa nikuone kama ubadilika rangi. Mshamba mmoja. Tena ukome kukaa unakuja kwangu kujidekeza. Mjinga nini? Pumbavu wewe. Kujishaua tu eti mwanao atakuwa na saluni. Kwanza hela sina. Umenielewa? Sina hela kupeleka wewe saluni. Mimi mwenyewe kichwani unaona kama nilivyo. Yaani kifupi nimefulia. Nilikuwa na hela yote nimalizia jana kwenye mchezo. Kwa hiyo usije ukanipa pressure. Mimi mwenyewe nywele zangu naona kama mwanasesere. Nikupe hela wewe uende ukapendeze, si ndio? Unaenda kumpendezea nani kwanza na ushamba wako? Mwangalie. Kwanza hivyo ulivyo ndio umependeza. Uhalisia wako ninauona. Wanawake wengine mnastiliwa kwa nywele nyie. Tena hiyo mwanzo na mwisho. Hebu potea hapo.
Basi mimi nampigia simu mume wangu anipe hela nikasuke. Mimi siwezi kukaa na nywele hivi.
We, tena ukome, shika adabu yako. Umenielewa wewe manywele? Shika adabu yako. Wewe umekuja hapa, huyo mume wako amekuleta hapa kwangu. Mimi ndo kontawa hapa. Unataka mafuta, unataka nini, kila kitu ni mimi. Aya, wewe unataka kwenda kwa mpigie simu huko. Mume wangu, mwana anataka kwenda ili iweje? Kihelehele, mwanamke mshamba wewe wa ndoa wewe. Na inaonekana katika familia yenu wewe ndo mwanamke wa kwanza kuolewa. Yaani hali hiyo ndo kwanza mimba ya kwanza. Je, ungebeba 4 au 5 ingekuwaje? Singekuwa heka heka.
Sasa hivi mimi nitakaa na nywele hivi.
Kwenda zako huko mwanamke mshamba wewe. Leo.
Sasa mimi siwezi kukaa hivi. Mimi naenda kumpigia.
Sasa mpigie uone. Mjinga mmoja mpigie uone. Nitakufurahisha. Bwege wewe, limbukeni wewe. Na umshukuru kakangu akuja ukuoa. Asingekuja ukuoa wewe, ungemaliza hata miaka 58 kwenu. Mwanamke mjinga kama mwanamke mshamba huyu jamani. Ha! Eti mwanangu, hebu nitokee hapo. Cheki mbichwa wake.
Mwanangu bibi jamani. Mwanangu mzuri. Kwa kweli huyu ndo baba mkwe kabisa, nimejua kukuzaa baba mkwe wangu. Yaani umefanana na baba mkwe wangu vile vile.
Mrithi wangu huyu. Mungu nashukuru kupata mtoto wa kiume jembe tinga tinga sasa.
Ama kweli. Ni kama vile mtu kaingia na kutoka. Yaani kuna mwingine angezaa mtoto kama huyo kufanana na baba mkwe wake, naona tungekoma huko ndani. Lakini ndio kwangu kafanana vile vile. Yaani kila nikimwangalia huyu mwanangu namuona kama mwana baba mkwe wangu.
Hmm.
Yaani umefanana naye. Japo umesinzia mwanangu, lakini mnafanana hata ukilala, ukiwa macho, sura hii baba mkwe wangu jamani. Yaani nimejua kumzaa baba mkwe jamani.
Wifi, ulikuwa unapenda nikuzalie mtoto wa jinsia gani?
Yoyote.
Yoyote? Ah, wifi bwana, chagua jinsia moja.
Mimi kwa upande wangu ukileta mtoto wa kiume, ukileta mtoto wa kike, mimi yoyote yule chaguo langu. Ila nitapenda zaidi sana ukiniletea mtoto wa kike.
Mtoto gani?
Mkwe jamani kaamka.
Ah. Mtoto wa kike wa nini jamani? Wa kike wa nini sasa jamani wifi? Mimi na mume wangu tunataka mtoto wa kiume. Ndio maana nikakuuliza na wewe. Sasa unaniambia tena wa kike. Ah.
Kwa kuwa ukizaa mtoto wa kiume ukifa uozi.
Mimi na mume wangu ndo tumeshapanga wenyewe, tunaomba dua kila siku kwamba tupate mtoto wa kiume. Sasa wewe hivi unafurahi mimi nipate mtoto wa kike? Wewe sasa mtoto wa kike wa nini?
Kwani mtoto ana tatizo gani? Mtoto ni mtoto.
Mimi sasa sitaki mtoto wa kike, sitaki. Nimeshasema mimi sitaki mtoto wa kike jamani, sitaki. Kwanza mimi nikizaa mtoto wa kiume mume wangu atanipenda, atazidisha kunipenda. Ona mimi mtoto wa kike, mimi sitaki jamani. Sitaki mtoto wa kike. Sije nikakosa kupendwa. Na sitaki niombe dua mimi kwamba mimi nizae mtoto wa kike, mimi sitaki. Mimi nataka mtoto wa kiume. Sitaki dua zenu. Sipendi mtoto wa kike jamani, nielewe, sitaki mtoto wa kike. He, na wacha peke yenu mtibua. Yaani peke yenu.
Jamani. Ili jengine umelitafuta wewe.
Kwa hiyo siku zote watoto wa kiume tunaonewa wivu eh. Na bado atazaa mtoto wa kike mwenzangu, si ndo tushaandikiwa watoto wa kiume, huyu ndo kidume. Mrithi huyu. Jembe tinga tinga.
Hivi nyinyi wanawake mna akili kweli?
Na atazaa mtoto wa kike sasa. Ndo atakapokoma.
Kaka zetu jamani, mwage mnaangalia na wanawake wa kuoa.
Mwanayu mpalu, mwanayu, mwanayu mpalu, mwanayu, mwanayu mpalu. Ndio mpalu. Mwanayu mpalu, mwanayu. Mwanayu mpalu, mwanayu mpalu. Ndio mdala. Mpalu. Mwanayu mpalu, mwanayu. Mwanayu mpalu. Mdala mpalu. Mwanayu mpalu, mwanayu mpalu. Mwanayu mpalu, mwana nisikia mbaku, nemba mdala.
Umeamua kunitukana? Hiyo mparo si mporo ndo nini sasa?
Nasema sio wa mwanamke huyu mwanaume. Sije kutukana hivi.
Ni maana yake nini? Yaani sijakuelewa, hebu sema.
Nasema hivi mtoto wangu huyu akizaliwa sio mwanamke, huyu mwanaume, shikambaku huyu.
Kwa hiyo kumbe bado unaendelea kupinga wanawake, si ndio? Kwa hiyo bado ubongo wako unawaza mtoto wa kiume. Sasa shoga yangu, ina maana unang'ang'ania mtoto wa kiume. Yaani ukizaa mtoto wa kiume ndio unakuwaje?
Mungu ananipenda sana akizaa mtoto wa kiume.
Sasa si bado upo kwenye mada ya kupinga wanawake, si ndio? Bado uko kwenye kupinga wanawake. Sasa nisubiri. Fuata. Panya, sijui panya.
Wifi.
Shika vilago vyako na uondoke. Utajua wewe kama utazaa njia panda, utazalia sokoni, utazalia shimoni.
Hamna wifi.
Kama utaamua uzae uchukue mtoto umchimbie kakaburi kadogo mfukie, utajua wewe. Kifupi hapa ndani kwangu sitaki kukuona.
Sema hivi wifi.
Nisiseme hivyo? Wewe unavyosema mambo ya mparo mpanyo si mporo nini? Vinahusiana nini? Nikuulize. Wewe hutaki wanawake, si ndio? Yaani mtoto wa kike humtaki. Kwa hiyo mimi hapo unaponiona ni Asmani Juma. Ulisha kuniona na ndevu labda? Sikatai. Kwetu mimi ndo mtoto wa kike, si ndio?
Ndio.
Lakini kaka zangu huko walipyo wanakaa wake zao wanawaleta hapa kwangu. Umekuja hapa nyumbani kwangu tangu ukiwa na ujauzito wa miezi, na kupikia, na kufulia, na kufanyia kazi zote. Yote haya ni mapenzi. Na kuuliza anaokufanyia hizo shughuli ni Asmani Juma?
Wifi wewe, wewe.
Eh? Ni mimi eh?
Ndio.
Kwa hiyo watoto wa kike huwataki.
Hamna wifi, nisamehe, nilikuwa naimba tu nyimbo za nyumbani.
Ulikuwa unaimba tu. Sasa sikia. Kwa neema yangu sitaki kukuona.
Oh, wifi, hamna, nisamehe.
Kwa sababu wewe mwanamke humtaki. Na hapa ulipoletwa ni kwa wifi yako.
Nitakutandika mbao wa maana. Unaujua mbao wa mwendo kasi wewe?
Wanaimba tu nyimbo za nyumbani.
Sitaki kukuona.
Wanaimba tu nyimbo za nyumbani.
Na nakufukuza hapa, sio hapa kwenye maa yangu. Hata hii nchi hutakiwi kuishi. Kwa sababu mimi siunitaki. Kwa hiyo kama nakufukuza kwenye hii maa yangu na hii nchi wewe haikufai. Kwa sababu anaongoza hii nchi ni pacha wangu upo. Ni nani?
Pacha wako.
Ehe. Sasa haiwezekani mwanamke wewe humtaki. Ila kuishi kwenye himaya yetu unataka. Nyie ndio wale wanawake ambao mmefuata roho za zamani. Mwanamke huna elimu, huna akili. Yaani badala wewe ndio utetee wanawake wenzako, eti umekaa na mtumbo wako, mimi sitaki kuzaa mtoto wa kike. Kwa kuwa anauzaa mtoto wa kike akifa anaoza, anauzaa wa kiume akifa aozi. Si ndio maana yake? Kwa hiyo uliambiwa kwamba mapenzi kwa mume ili aongezeke lazima uzae mtoto wa kiume. Mama yako ni John? Hmm? Bibi yako?
Sio John.
Ni Rashid Mohamed? Eh? Au na wewe mwenzangu unaitwa Jafari? Hmm? Pumbavu mkubwa. Sasa nikusikie mparo, sijui mparo, sijui mporo. Wewe na huyo mporo wako nitawaparura. Tena na ninakuombea dua. Uje uzae mtoto wa kike na afanane na mimi. Yaani anifuate kwa kila kitu. Mjinga mmoja kujishaua tu. Sitaki watoto wa kike. Yaani mama yetu unaishi afu wanawake wataki. Napigia simu pacha wangu mimi, bwege wewe. Mparoho.